Karibu sana. And there's a song ambayo napenda sana na pia najua you are known for that song, na ni wimbo ambao utatuambia uliufanya mwaka upi na jinsi ambavyo Bwana amekusaidia kuweza kupenya kupitia huo wimbo.
Thank you.
Na kabla ya kuendelea tukwambie kwamba we love your ministry and that's why we looked for you ili tuweze kuja kukutia moyo na kukwambia kwamba endelea kumtumikia Mungu.
Thank you. Thank you. Amen.
So there is this song ambayo wengi ambao wanatazama hapa hata wengine ambao watatazama baadaye asubuhi huwa wanataka tu kumwambia Bwana nasema asante. Si kidogo tu tuguzie tusikie kabisa ni Mercy Linah kwa studio.
Okay. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Masia, nashukuru.
Yes. Kwa moyo wangu wote
Wangu wote nasema asante kwako Masia, nashukuru.
asante Masia. Wow, that's so powerful and wonderful. Na ni vizuri tujue Mercy Linah.
Amen.
Mercy Linah ndio jina yako kamili ama nikituma M-Pesa kutatokea majina mengine?
Naitwa Mercy Wangui wa Mbogo.
Eh. Aha.
Ya Mercy Linah ameolewa na ni mama wa watoto wawili, wasichana wawili.
Aha. Wow.
Yes.
Uliitwa aje Lina?
Tulikuwa na house manager ambaye alinilea na tulikuwa tumeelewana sana, alikuwa ananipenda sana, so ndio akanipa hilo jina.
Mm. Mm.
Alikuwa Mturukana, ndio alinipa hilo jina na nikaamua kushikilia na hilo jina juu pia nilikuwa nampenda sana.
Mhm. Wow, that's so powerful.
Yes, yes.
So at some point unaweza kuwa umeungana na mtu hadi yani ikawa imefika wakati mpaka akuname and that name is powerful.
Ehe, yes.
Watu wengi wanashindwa Lina ni baba, Lina lilitoka wapi?
Ehe. Yeah.
So Mercy Wangui amezaliwa wapi?
Mercy amezaliwa Nyeri.
Mhm.
Kulelewa amelelewa Samburu. Alizaliwa akiwa kwetu nyumbani ni Nyeri, but nilizaliwa Samburu, nimelelewa Samburu.
Mm.
And then tukakuja kuhamia Nyeri nikiwa mkubwa kiasi.
Wow.
Yes.
So unajua Kisamburu?
Kabisa.
Salimia Wasamburu hapa.
Super. Anafaa kujibu aye.
Aha.
Yes.
Awesome. That's interesting.
Yeah. Yeah.
How was life like ukiwa sasa pale katika malezi na unaona sasa umelelewa metropolitan mahali ambapo kuna kabila kadhaa na umezaliwa na Wakikuyu, umelelewa Samburu.
Yes. Mm.
So Samburu na Kikuyu zikachanganyika.
Yes.
Eh.
So tulikuwa opened up kitambo sana.
Mhm.
Yes.
We ni mtoto wa kuimba kutoka kitambo ama ulijaimba baadaye?
Nilikuwa tu napenda uimbaji tangu kitambo.
Mhm.
Juu nakumbuka tulikuwa tukienda church, session ya kuimba ikiisha, natafuta church nyingine yenye sasa wako kwa session ya kuimba. Sikuwa na understand ni nini, but nilikuwa tu napenda kuimba.
So one Sunday ungeenda church ngapi?
Hii nilikuwa na as long as nasikia music pahali, nilikuwa naenda huko.
Aha. Wazazi walitambua kipawa mapema ama iliwachukua muda?
Ilichukua muda, ilichukua muda, na tulikuwa zile tunaambiwa we soma, wacha stori za kuimba.
Mhm.
So tulikaa sana sana, yaani mpaka wakati nilirekod wimbo wa kwanza, mamangu bado hakuwa anaamini, akasema nitaamini nikikuona kwa TV.
Mm. Aya.
Yes, so ndio wakakuja wakiaccept pole pole na wakaanza sasa kunisupport.
Your very first song hiyo yenye alisema sasa hii nitaamini ni kweli kama itafika kwa runinga.
Yes.
Ni gani?
Inaitwa Asante Bwana, nasema asante, because kuna albums mbili kabla ya Nashukuru.
Oh.
Yes.
So you did the very first album, you did it mwaka gani?
I think it should be 2007 there.
Mm-hmm. Yeah, about.
Yeah, yeah.
Na wimbo wako ambao, I mean, after kufanya that very first album, iliendaje ama kulikuwaje? Did it meet your expectation kama kwamba maybe utaimba wimbo uweze kupenya ama ilichukua muda gani kabla yako kufanya now the third album ambayo tunajua?
Niliimba hiyo ya kwanza na ikatulia tu, ikatulia.
Mm. Mhm.
Nikaimba ya pili ambayo ilikuwa ya Kikuyu.
Mhm.
Nayo pia haikutulia sana kama ile ya kwanza, lakini bado haikushika.
Hiyo Kikuyu uliimbaje?
Mĩrigo yakwa yothe ndarehe harĩ we, ndingĩtitika rĩngĩ, njaũra Jesu wakwa.
Au tuletee hizo nyimbo tucheze, kwa sababu hata ingawaje hazikusikika wakati huo, maybe hata ni platforms, kwa sababu pia kulikuwa na uhaba wa platforms.
Yes. Yeah.
So we can say that that music is still powerful.
It's still there. Iliweza kufika kwa some medias and I thank God for kwenye ziliweza kufika na wenye walifikiwa nazo. So ndio nikafanya sasa ya tatu ambayo ninashukuru.
Sasa kabla uende hiyo ya tatu, ako kagap, ulikuwa unasikiaje?
Yes.
Unajua wakati mwingine expectations zetu, mi nakumbuka nikifanya wimbo wangu wa kwanza, I had very high expectations.
Yeah.
Nilijua sasa mimi nikiimba hii kila mtu lazima atasikia. Alafu ikafika mahali nikajipa tu moyo, nikajiambia hata kama ni mtu mmoja tu nasikianga akisema anabarikiwa basi ni sawa. So how does it feel wakati ambapo umefanya mziki and maybe huo mziki haujaenda na bado wewe ni mchanga katika ministry ya music? Were you discouraged ama how did you find strength even to move ahead na kuenda kufanya wimbo ya tatu?
Nilikuwa najiambia motive yangu ya kuingia kwa uimbaji in terms of now recording, kwa sababu kwa praise and worship nimekuwa, yes, but ikafika pahali nikaanza kuandika, so nikaona this now is another dimension of music. So nikiingia kwa uimbaji, sometimes nilikuwa nasikia nikaa navunjika moyo, lakini nasema bado hata kwa wale wachache ambao wamefikiwa nazo wananipea testimonies from those songs. So ni kuonyeshana ni Mungu anataka nikue kwa hii.
Ni kweli.
Na naweza sema ile kitu wanga ina discourage mtu ni motive yako. What was your motive ukianza?
Sure.
So nilikuwa nikikumbuka ni Mungu amenieka hapa and he still has a purpose. Na bado kuna watu ambao ninahudumia, inanipa moyo wa kuendelea.
Wow, that's powerful.
Yes. Yes.
Now, the birthing of the very song that we love, the birthing of Nashukuru. Ulikuwa unashukuru in advance ama wewe ulikuwa unaimba tu ujumbe?
Nilikuwa nashukuru in advance. There were so many issues surrounding me at that time. Nilikuwa so discouraged na life too generally, na mpaka nikaacha kwenda church for some time. Na Sunday moja nikaamua tu niende church. Na kuenda nikapata pastor hiyo siku alikuwa anafunza about an attitude of gratitude. So nikakumbuka zile vitu ambazo ninapitia and all that, I still need to have an attitude of gratitude no matter what.
No matter.
Na sasa teaching ya hiyo siku ilinisaidia sana hata kuchange attitude yangu towards whatever comes my way since then. Na ndio vile nilifika nyumbani, juu nilikuwa single bado. So nilienda nikaingia kwa skiu yangu, nikafunga mlango and I started worshiping. I remember it was on a Sunday. And the whole of that week nilijipata tu niko kwa Thanksgiving, Thanksgiving. Na nikarealize hiyo Thanksgiving, hapo ndio nilijua Thanksgiving provokes God. Na nika make a choice, I will not complain anymore. I will not ask questions. Nitashukuru Mungu despite what comes my way.
Despite.
Yes. Na vile tu nilikuwa naendelea kumshukuru, nikiworship tu peke yangu in my own time of Yes, devotion.
Devotion.
Ndio nikapata huo wimbo, na sikuwa najua utakuwa wimbo per se, but nilikuwa tu ninaabudu through and hivyo ndio nilipata wimbo. Yeah.
So it's a song ambayo tunaweza kusema kwamba it was born out of the spirit, kwa sababu ni Roho wa Mungu aliyekuongoza kwamba kuunganisha hayo maneno. You know, at some point kuna wimbo huwa unasikiza unapata kwamba this song has a lot of weight. Hata maybe mwimbaji mwenye kuimba yeye mwenyewe hajajua kimo ama hajajua jinsi ambavyo the song has weight, lakini ikienda nje inafika ukule na uzito sana. Sijui wimbo huu uliweza kufungua milango, wimbo huu ulifanya nini katika maisha yako baada yao kurekod, na how long did you take ndio ufike sasa kwenda studio kurekodi after that one week?
Nilipigia tu producer na nikamwambia niko na wimbo uko hapa. By then vitu bado zilikuwa tu vile vile, so akaniambia you just come. Nikaenda studio na tukarecord.
Na kurecord, mi nilikuwa nafikiria na record tu, ni kama tu hizo album zingine mbili. So nikasema wacha tu ni record, penye itafika Mungu anajua. So tukarecord na nakumbuka sikuweza kufanya video immediately, so tulimaliza audio, na audio ndio nikawa napeleka tu kwa radio station ambazo nilikuwa najua. Naenda naacha, like there's one nilienda nikaacha kwa gate, kwingine hivyo hivyo. So si ati nilikuwa na hope sana nayo, but nilisema wacha tu nipeleke. Sijui Mungu ataifikisha wapi. So vile ilikubalika na ikareceiviwa vizuri sana, pia mi mwenyewe ilinishangaza.
Just blew your mind like that.
Yes, sikuwa na expect hivyo, so pia mi ilinishangaza. Actually nakumbuka nilikuwa kazini na tulikuwa tunapenda sana kuweka hiyo radio station, na nikasikia intro ina sound kama ai, nikajiuliza hiyo ni wimbo ya nani?
Kama wimbo wako.
Juu nilikuwa nimeambiwa nikipeleka huko niwapatie 3 months to check the song na kuona kama iko nzuri for airplay. Lakini sasa vile nilipeleka like on a Friday na Monday nikaisikia, hiyo kwanza ilinishangaza na nikajua God is in this thing. Na ikaenda ikifunguliwa milango all other places. So naweza sema ni Mungu.
Amen.
Yes.
Ni Mungu. And so the song iliamsha zingine ama ilitembea tu peke yake?
Ilitembea peke yake, lakini sasa nakumbuka huo wakati nilipata Nashukuru na Waajabu at the same time.
Oh, at the same time.
Yeah, so na nilizirecord tu pamoja. So ilisaidia pia zingine, lakini sana sana hiyo ndio ili
Haya. After now the two, was it two songs in one album or it is two songs in one album?
Yes. Yeah.
Hiyo album ilikuwa na nyimbo zingine kama ngapi?
Iko na zingine. Iko na zingine sita.
Sita. Ilikuwa album ya tisa, ya nane.
Zilikuwa nane. Nane. Yes.
Oh goodness.
Yes.
So unajua hapa kuna mtu maybe aliimba na nyimbo zake zote anafikirianga zote zimelala. Unajua ni vizuri nikwambie kwamba ama tunapokuwa hapa na Mercy Linah tukwambie kwamba Mungu anaweza kutumia moja kati ya hizo nyingi.
Yes.
So continue looking for that one because that one is the game changer.
Yes. One is enough.
Wow. Baada ya hapo kuna album nyingine.
Baada ya hapo nikaimba nyingine inaitwa Uwepo Wako. After Uwepo Wako nikaimba Ebeneza. Sasa kutoka hapo ndio nikaanza kurelease ikiwa singles. Yes.
Singles, singles. And you're doing so well with singles. Umerelease nyimbo kadhaa singles. After those albums uliweza kufanya singles na nimeona pia umeingia katika mtindo wa live music na most of your songs of late umekuwa ukifanya live.
Live, yeah.
How did you decide to switch?
Napenda sana kuinteract, naweza sema kuinteract na congregation wakati nina minister. Kuna difference ya ile Nashukuru nilirecord na wakati nimeinvitiwa pahali, tuseme kwa church, niki minister live now with the praise and worship team ama the band wenye wako. So mimi hapo naonanga sana ninaweza kuhudumia watu in a more deeper way.
Sure.
Yes. Na hivyo ndio nilijipata nimesonga tu polepole, sasa nimeingia kwa live music. Yes.
That's awesome. And how has life been up to here? Unaweza kusema umekuaje yani?
Challenges zimekuwepo, lakini what matters most ni vile una respond. Challenge yoyote ikikuja, una respond vipi, na utaichukua vipi. Na naweza sema one thing ambayo imenisaidia sana kusimama ni having the word of God and having your own prayer time. Sio kungoja tu ile ya Sunday to Sunday na kusoma neno, because nasemanga in every situation ambayo tunapitia kuna word concerning that situation.
Very true.
Na hata kama hiyo situation imedefy every other method or any other thing, haiwezi kataa neno la Mungu, lazima itarespond. So the best thing that you can do ni kujijaza neno la Mungu ndani yako, so that in case any situation comes your way, uko na word ya that situation, so you will speak to it kupitia neno la Mungu.
Wow.
Yes.
Be filled of the word.
Yes.
Ulileta Masichino Kenya na Ukaweza kuandaa mkutano wa kuabudu. What is your heart in ministry like? What is your goal na ni nini unapenda kufanya katika huduma?
Kupenda kwangu kuhudumia watu sana, huwanga inanifurahisha sana nikipata mtu ametestify anasema nilipona wakati ulikuwa unahudumu, ambazo nimepata sana, niliokoka wakati ulikuwa unahudumu. Na juu ya hiyo sasa nikaona haitoshi tu kurekod nyimbo alafu nakaa. Ndio nikaamua I prayed, nikaambia Mungu anipatie direction what I should do, because ilikuwa inanisukuma sana sana. So God gave us something called the Yada Worship Fest, ambapo tuna meet na tunaabudu na kusifu. We of course tuna segment pia ya word, lakini inakuanga ya kusifu na kuabudu, maana tumeona so many things happening in a praise and worship setup. Na hiyo ndio ilituwezesha sasa kuweza kuleta Mercy in one of our meetings ambayo tulifanya pia tu, by the grace of God tuliweza pia kuleta Pastor Elijah Oyelade bado kutoka Nigeria. Na ni hiyo tu, kile ambacho kinatusukuma tu ni kutaka kuona watu wamebarikiwa through music. Tusiimbe tu kama entertainment ama kama show, lakini tuimbe, lakini pia mtu akitoka hapo haendi nyumbani amechoka tu juu ya kurukaruka and there is nothing wamegain. Amechoka lakini pia amehudumiwa spiritually. So and we thank God kwa hizo meetings tumeona Mungu akitenda mambo. So that keeps us going also.
Sure, do you really think kwamba katika huduma ya muziki katika nchi yetu we are going to go that way, njia ya live music?
Yes, I do. Yes.
Na how is it? Is it expensive? What is it like?
It's more than kuenda tu studio kurecord na kufanya video pia kando. It involves a lot of things. Of course, you have to dig deeper, but it's not in vain.
It's not in vain. Wow, that's powerful.
Yes, and I love the verse that says, with God I can do all things. So as long as you know you have backup from heaven and there is that word that you're standing on. And if that is what you really want to do, God will provide. Yes.
Do you have a program ambao una raise maybe young ministers ambao wanaingia kwenye huduma ya music as your backup ama as a team, as a band?
Yes. Yes, I do. Kwa hiyo Yada Worship Fest, tunakuanga, because sasa hiyo ni purely live praise and worship music, so we have them. So na hata nikiwa pale nikilead pia nao nawapatia kidogo nafasi ndio mtu aweze kupata ile experience. So there is that one, and still hii Yada Worship Fest pia ilizaa Yada Kids Club. Kwa sababu niliona kuna watoto wengi ambao wako but maybe wazazi hawajui how to handle maybe a child that is gifted in music, maybe in playing an instrument. And that's how sasa Yada Kids Club pia nayo ilikuja on board.
Oh, tell us more about Yada Kids.
Yada Kids tuli launch 2019 December, and we were to start now program for kids ambao wako gifted lakini they don't know how to go about it. Lakini sasa last year 2020 COVID came and we couldn't meet, we couldn't do anything, especially with the kids being so sensitive. So tukaiweka kwanza on hold, lakini tunaamini Mungu we will get back to it pole pole. And I'm assisting children maybe in recording those who want to record. Na nilikuwa natamani ifike pahali tukuwe na band ya watoto ambao they are leading praise and worship, praise and worship, na si ile tu just for the sake, but praise and worship ambayo mtu mzima atakaa anasikia amebarikiwa. And they are the ones still playing instruments for themselves and they still do the word.
Do you have an age limit for that?
We are starting from around 3 years to 12, 13 there. Yes.
Awesome. Now, kuna recommendation ama kuna zile requirements ambazo sasa mtoto akija kuletwa kwenye Yada Kids anafaa kuwa hivi na hivi na hivi. Ni mambo yepi ambao nyinyi huangalia?
Sana sana background yake ya kanisani, where do they go to church? Is this child committed kwa church yao? Kama mzazi anamsaidia, that is. Na pia about school pia we follow up. Isikuwe ni mambo tu ya Yes, pia mambo, yes.
Unaimba tu na umekataa shule.
So pia mambo ya shule ni muhimu sana. So there needs to be that balance.
Sure.
So we have to check all this.
Now, since COVID came, kumekuwa na mabadiliko mengi sana ya mambo tofauti tofauti. Na sijui kama umemanage kufanya Yada Fest hata online, kwa sababu watu maybe wanaweza kosa kuconvene, lakini we can still follow online, we can still do things online.
Yes. We hatukuwa tumeweza kuenda online yet, but we were planning actually to start in August. So we have one Yada Fest that we will do in Syokimau. Hiyo itakuwa online na pia wenye wataweza kuhudhuria. And then after that we will be able now to do, we are praying that we will be able to do on a weekly basis online, because we still have a lot of people asking, when is the next Yada? When are we starting? So tunafikiria tutaanza kufanya online until kukue stable kabisa.
Okay.
Yes.
Now, I want you to just give us a recap or maybe a parting shot.
Ningependa kuambia there is power in thanksgiving, na ninajua tunapatananga na mambo mingi sana this life, kuna ups and downs, yani you come across so many things, lakini one thing that will help you overcome is when you know the power that iko in thanksgiving. And there is that verse yenye umesema ndio nini ya leo that says, "Bless the Lord, O my soul, and forget not his benefits," because sisi kama wanadamu we can easily forget that it's God who held me, it's God who took me through. Sometimes we take a lot of things for granted, but nilikuwa nasikiza someone saying alikuwa na take kunusa, like that sense of smell, that sense of smell and taste for granted until akafika pahali she couldn't smell, she couldn't taste anything.
Of smell for granted.
Na hiyo time ndio alijua how important everything that we do, everything that we've been given is important. Calculate pesa ambazo mtu analipishwa kwa hospitali when you're being given that oxygen machine. So ukiamka tu una breathe tu kawaida, maybe things are not really working out, lakini as long as you're breathing, your senses are on, your body system is in place, it's functioning well. Thank God. There is power in thanksgiving. Forget not. That will help you, because, Anne, if I come today and give you a gift, how you respond ita matter whether I'll come and give you a gift again or nitafunga hiyo mlango.
Ni kweli.
You know? So if we keep on telling God, thank you, acknowledge him. Thank you because you did this for me. Thank you because I know you will do this for me. It really works wonders. I've seen it working in my life, and I know it can still work in your life. So that is the secret. There is thanksgiving provokes God to even do more. Yes.
Wow, that's wonderful. Unasema kwamba tusichoke kusema asante.
Yes.
Kuna ile vision, that great vision ya Yada.
I know when God starts something, lazima aikamilishe. And our vision as we were starting is to have this meeting that we will gather for praise and worship, and God will just move and do his own thing.
Amen.
And we are yet to get there. Already we've seen God has already started doing that, na tunajua ya kwamba anaendelea kufanya more and more. So vision yetu, as I had mentioned earlier, ni ku mentor young artists ama young gospel artists wenye wana come up, so that they won't get into a place alafu waanze ku compromise because they want fame or they want money. We want them to be straight, trust the process. Those are some of the things that I want to instill in them, that you can be there even for 10 years or 20 years, but you have to be faithful in whatever God has given you. You don't rush for quick money, you don't rush for quick fame, because nowadays people can do anything for fame. Na pia for Yada kids, we want them now to grow from wakiwa wale watoto wadogo, to grow up knowing that it's possible to live right and to do this thing right, na just to be able to carry God and take God wherever you go.
The roots. Wow, that's powerful.
Yes.
Tunaweza kukufuata wapi?
Facebook, Mercy Linah. There's a page, Mercy Linah. Instagram, Mercy Linah. Twitter, Mercy Linah. Na YouTube, Mercy Linah.
Mercy Linah.
Yes.
Kila mahali Mercy Linah.